Oya, leo tena JR TV ipo mbele yako, alafu tuko na mnyemezi fulani anaitwa Wizzy Genge. Utakwenda kusikia maneno atakayoyaongea hapa. So kaka, mambo vipi?
Kama kawa.
Nyamwezi sana.
Sure.
Umepoa sana kaka.
Hamna, nipo nimetulia.
Kweli?
Yeah.
Unachia magoma kweli?
Magoma yapo kibao.
Lakini mbona gisi jamaa amekinya?
Mimi big niko hapa sijui.
Yeah.
Ila mimi ndo rapa wao kila mwaka wajue hicho. Yeah, so kipindi nilikuwa nipo jela, nimekuja na tuzo zangu nimeipata tena mwaka huu tena nachukua. Yeye azidi kusema sema maneno. Maana kwanza umesema ni chipukizi, kwanza simfahamu.
Fahamu, yeah.
So na kingine apambane, unajua msanii akiwa na kamdomo sana tunamuita chawa.
Yeah.
Aendelee kuwa na uchawi.
Na wewe ndio umetrendisha kauli ya kamdomo.
Yeah.
Yeah. Tunakuja kwenye swala la pili la mahusiano.
Yo.
Yeah. Tunajua miaka ya nyuma hapo bado ulikuwa na Kajala wa Kemp, alafu ilitrend sana hiyo ndoa, hiyo page yako, alafu hiyo couple ikakuwa ipo kwa kila mtu. Yeah, tukasikia uliwahi kumchukua Kajala wa Kemp, alafu ukaishi naye, so ikatokea hivyo mkawa mmeachana, akarudi kwa woka baki maskani. Kwa upande wako unaweza ukatuambiaje ilikuwaje na ikafika stage Kajala akafika, alipofika Marekani akajifungua mtoto wa kike. Kwenye peji akaandika kwamba eti huyu mtoto hajamfanana Wizzy Genge na mimi sijabahatika kuzaa na Wizzy Genge. So msinipelekee taarifa mbaya, na kati Wizzy Genge namchukulia kama sasa hivi namchukulia kama kaka yangu na sina na mahusiano naye na singeweza kuzaa naye. Ile peji wewe kama ulikuwa upo wasi wake ama ulikuwa upo rafiki yake, ulionaje ile peji aliyoongea vile kwa upande wako?
So mimi sijaona, maana mimi nisha block namba zake na siongeagi naye. Na hayo yote ni ya nyuma sana. So yashapita, so apambane, maana nikisema ni mtoto wangu nitakuwa nadanganya.
Ishapita.
Na ule sio mtoto wangu kabisa.
Kisa gani kilimfanya Wizzy Genge aende jela?
Kamdomo.
Kamdomo. Kamdomo kwa watusi watu au vipi?
Hamna.
Yeah. Washikaji zako wengi sana alafu na mashabiki zako wanasema kwamba jamaa ni mchawi. Hiyo ipo na ushawahi kuisikia. Kwa sababu ngoma zako nyingi ukimalizia mwisho kuna kidole chako unakionyesha alafu kuna pete. Ile pete watu wengi washaidadisi. Kwa upande wako hiyo pete unaweza ukatuambia ikoje?
Mimi ni mchawi ndio.
Mchawi. Mchawi wa nini sasa? Maana ukisema wewe ni mchawi inasadikika mchawi wa hivi, yani hivi. Kuna uchawi wa kuongea na kuna mchawi kweli wa wanga nini hivi.
Mimi ni mchawi yani kifupi mimi ni mchawi.
Wewe ni mwanga.
Yani mimi naroga, naua, naponya.
Washikaji zako wakae mbali na wewe kiasi fulani.
Hamna. Mimi siwezi kumroga mtu ambaye hajanirogea mimi. Mimi ukinirogea na mimi nakuroga.
Sawa.
Yeah.
Haya, kuna ngoma fulani ulitoa, ulikuwa upo wewe, Founder TZ na jamaa fulani kule chini. Inaitwa kama Mleba Shendi, unajua hiyo ngoma utakuwa unaijua. Yeah. Mtu gani ambaye alikuboa kwenye ile ngoma? Maana wewe ni msanii mkubwa alafu pale uliitwa kama collab.
Hamna wajaboa waliimbaga. Unajua ukishirikishwa unakuta kuna wasanii wengine unaweza kumuelekeza mwanangu kufanya hivi.
Yeah. Yeah.
Anafikiri labda unamwandikia au na sijui unamfundisha. Yeye anaamua kufanya chochote kile anachoweza yeye.
Yeah.
Kwa ngoma hao walifanyia haki kwa wale ambao waliandika vizuri. Ila najua ukisikia vizuri sikio lako lipo vizuri mbao kwa muziki, unajua huyu hapa amefanya na hajafanya. Kwa walifanyaga.
Najua wewe ndio CEO wa Alpha Brand.
Yeah.
Na kama wewe ndio CEO wa Alpha Brand, sasa hivi Alpha Brand ya sasa na zamani ni tofauti sana. Zamani kulikuwa kuna Wizzy Genge, tulimjua Wizzy Genge, tukamjua Junda, tukamjua jamaa mwingine pale kama Daskidawi pamoja na Aratoni. Kwa sasa hivi hatujawapata wasanii wengine wakali kama wale waliokuwepo kule kwenye Alpha Brand ya zamani. Unaweza ukasema changamoto gani ambao unapitia sasa hivi na hii timu mpya Alpha Brand?
Changamoto hakuna. After Brand ya zamani na sasa ni ile ile, sema tu kuna mabadiliko, so
Yeah. Yeah.
mabadiliko yapo, ila After Brand ipo. Na mimi ndo After Brand.
Wewe ndio After Brand.
Yeah.
Yeah, tunaingia kwenye swala la Kadogo KM Boy.
Yeah.
Jamaa ni nani kwa upande wenu kwa Alpha Brand ili watu wamjue, maana watu walikuwa wanajiuliza sana, KM Boy, KM Boy, mbona wanamtapa sana alafu hatujui kuona miujiza yake. Yani sound training sana kivile.
Kuwa mtu wa media kila muda, hamna. Atakagi tu. Kaka dogo ni mtu wangu sana. Tuseme kiupande mwingine ni kama bosi niseme.
Kama manager.
Maana ni mtu anga waga na anisupportigi. So ndo hivyo. Ila sema yeye atakagi mambo sana kujionyesha sana.
Unajua yeah.
Yeah, ndo kama hivyo.
Swala la wasanii wa Kempo, kwa sababu siku hizi hapa Kuna hali fulani ilifika ya kila msanii ambaye ana jina alinunua bodaboda. Kwa upande wako kile kitu ulikizungumziaje ama unaweza ukakisemaje mbele ya mashabiki zako?
Anasema ni vizuri sana wanapambana. Unajua bwana, mtu ukiwa msanii na ukiwa anapata inatakiwa sana niweke kitega uchumi. Ni vizuri.
Kwa upande wako unaona ni sawa?
Ni sawa.
Kwa upande wako sasa hivi vipi hicho kitu unaweza ukakifanya au hapana?
Ndio mimi nilianzaga mbele yao.
Wote.
Nilianzaga kutoka zamani. Nilikuwa na pikipiki tatu.
Yeah.
So kwa kipindi nimefungwa wakauza mbili kabaki moja. Na kumbuka nimekuambia sio kila mtu anatakaga maisha ya kujionyesha. Unaweza kuwa na hela na usijitambie.
Usijitambie.
Ila watoto wadogo wakiwa na hela unakuta wanaziweka public. Na ndio changamoto ya wengine kuoa mapema kwa sababu unakuta unajiweka sana.
Yeah.
Sema wengine hatunaga.
Hapo. Dick kwenye peji yake ya WhatsApp pamoja na Instagram aliandika kwamba mimi nilijitafuta mapema sana na kambini hamna msanii wowote ambaye anaweza akanishika mkono kwa kutrendi au kwa kufika mbali, kwa sababu sisi tulianza kujitafuta mapema sana, so wale ni wadogo zangu na sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akafika na akanifikia talent yangu.
Yeah.
Hayo maneno aliyasema na alikuwa ipo kwenye bichi lake, sijui kama linaitwaje, so alikuwa anaongea hivyo, na katika wasanii aliyowazungumzia pale tayari tena Wizzy Genge alikuwemo. Je, we na Diki kukoje? Kuna bifu au vipi? Maana tunashindwa kuelewa. Anaweza akaongea hivi ukaongea vile, alafu si kama mashabiki au media ambazo zinatoa taarifa zenu tunashindwa kuelewa.
Asema ndio nakwambia wasanii hapa kwetu maneno mengi sana, kazi kidogo. Hayo ni blaza, sema upepo wake bwana ni mdogo sana. Maana kipindi chao na kipindi chetu sisi machipukizi, maana tutaa wadogo zake. Kwa kipindi ambacho tulipeleka muziki wa hapa kwetu mbali. Kipindi chao alijikuta brand sana. Lakini kwa sasa wana chochote, sisi wadogo ndio tunapeleka muziki mbali. Ya azidi kuongea, ila sisi tunapeleka muziki wetu mbali.
Kwa hiyo kwa upande wako unamchukulia sasa hivi Diki ni kinda tu.
Yaani hata jitafutije afike tena, maana ana maonyama tena.
Taja wasanii watatu ambao unawakubali kambini.
Mimi wasanii wote nawakubali.
Wote.
Yeah.
Kuna wale legend ambao wewe unasema tulianza nao na wale ambao wale tuliwafuata.
Mimi kwanza nikisema muziki mimi tulianzaga kitambo sana.
Yeah.
Yeah, cause Mungu alikuwa hajataka mimi kuwa big. Sema kupambana kwetu katupa juhudi ya kuonesha bidii ya kuja kwa mimi big. So nikisema wasanii bwana ambao nawakubali nitakuwa nadanganya. Ila wote nawakubali. Yaani msanii wote mpambanaji namkubali.
Kitu gani hatukijui kutoka kwa Wizzy Genge?
Unaweza ukajua siri ya mafanikio yangu.
Yeah, of course, vizuri sana.
Yeah.
Je, wewe na follow mkoje?
Hatupo kama hivi hivi tu, tupo wana sanaa wote.
Sana wote.
Yeah.
Mshikaji tu au unamchukulia hivyo?
Mimi namchukulia follow vile vile tu.
Follow hivyo hivyo. Yeah. Tunaenda Hobby alisema unadharau sana. Kwa upande wako hicho kitu unaweza ukakisemaje?
Yeah, amesema ninadharau ila mimi sinaga dharau.
Au unadharau?
Yeah.
Kwa alisema vile kwa manufaa yake mwenyewe.
Yeah, unajua wasanii wengi hapa kwetu hapa.
Ndio.
So
Kamdo malizia, maana ni kauli yako hata kwenye level yako.
ndo hapa hivi kamdomo. So wanapanda kwenye media anaonekana kina Mwijaku. Ila maonyama yani hamna.
Yeah.
Yeah, mimi sinaga ule muda kupanda kwenye media kuongelea msanii mwenzangu vibaya. Ukiona nimeongea vibaya, unajua hapo kuna kitu kishanikera sana.
Yeah.
Yeah.
Sasa hivi una mke kaka?
Bado ile nina wake.
Una wake? Bado?
Ila nina wake.
Wapo wako au vipi? Maana ukisema una wake hapo wewe unashindwa, unatupatia na simu mchanganyiko.
Oh. Ndio kama hivyo yani.
Eh? Una wake? Wapo kwenu au vipi? Maana wewe tayari ushakuwa una ufalme wako. Sasa ukisema nina wake, sisi tunashindwa kuelewa.
Wapo.
Wapo. Watoto wangapi?
12.
12. Unaishi nao wote? Mwanangu kweli au vipi? Maana 12 kwa umri wako mimi naona kama vile ushatupiga tayari.
Mimi nakuchana. Sasa tusema kila mtoto na mama yake.
Kila mtoto na mama yake. Mwanamke gani ambao unaweza ukadate naye?
Mimi labda mweu.
Mwewe. Lakini yeyote yule
Ya yani ikinipanda tu naishi
mwembamba na mnene ambao unamuona ni fight sana ni yako nani?
wote.
Wote. Kwa hiyo wewe hapo ni nyachungu.
Asema nini? Si utamu ni ule ule.
Unajua kuna washikaji wengine wanasema hapana, mwanamke kweli anaweza akawa ni mwanamke mmoja lakini ladha ni tofauti. Hicho kitu unaweza ukasemaje? Na maana ushasema una watoto 12 na wake unao. So kwa upande wako na una wake pia. Kwa hiyo nataka utufafanulie hapo kwa hizo ladha.
Ladha ni moja, sema maajabu ndio tofauti.
Maajabu ndio tofauti.
Yeah.
Kiasi gani sasa?
Ndio kama hivyo man. Kwanza unajua mwenyewe. Yeah, ndio.
Poa. Kwenye peji yako Wizzy Gang ulisema kwamba mimi nakuja najitafuta mwenyewe Facebook. Najitafuta mwenyewe alafu sitaki mtu akuniletea kamdomo, mimi ni moto na napambana navyojua. Ile kauli uliwatupia wakina nani? Maana mpaka zile kauli sisi tunazifuatilia kwenye peji zenu, tunajua kuna mambo mengine ambayo mnawatupia watu wengine.
Hamna, sema nini? Mimi waga simaanishigi vitu vingi kwenye status yangu. Mfano, ikiwa nimeandika kitu, ujue sijamtupia mtu.
Yeah.
Nimeandika, ukisoma ujue napambana. Sasa of course maana mimi huwa napambana pale ambapo nakuja kuona kwa upande wa rapa kuna rapa ambaye ananitisha.
Kambini.
Na kuna rapa ambaye anapambana kunizidi mimi. Ijapokuwa kuna rapa wanafanya lakini wanashinda kujielewa.
Yeah.
Wanashinda kujielewa eti mimi ni rapa, nataka nifanye mziki nimpingie yule ambaye yuko mbele, hata tunzo mwaka huu nichukue. So nimeongelea kwa sababu gani? Nilikuwa nipo jela miezi 5. Nimekuja kuona hata yani nimerudi hapa sijakuta hata rapa yoyote yule ambaye amepambana.
Nusu mwaka.
Unaona? Tena hapa hivi nimepambana.
Lakini naye pia ni mwalimu wa kamdomo.
Hamna, mimi sinaga hiyo.
Ha?
Yaani mimi nikianza kwa mdomo nawaambia mnitie muda atoke Marekani akuje kumbe tuanze kuoneshana upinzani. Yaani hapa sioni mpinzani.
Kwa hiyo upande wako wewe bila Emoda hamna mtu mwingine.
Yaani mimi sionaje, yani labda kale kapeti kidogo.
Katika watu.
Moda.
Emoda tu. Ah, basi poa. Poa. Wizzy Gang.
Yo.
Sisi tunakujua kama Wizzy Gang ni msanii wa Kempo. Na kama ni msanii wa Kempo na unatangaza muziki wako sasa hivi wewe unapambania ufike mbali. Kuna msemo sasa hivi una trend wanasema Kibembe to the world. Sawa? Yeah.
Yo.
Na peji ya Junda alisema kwamba Nyago amefanya kikubwa sana cha kufanya mpaka Kibembe sasa hivi Wasafi TV wanacheza mpaka Kibembe. Sawa? Kwa nini wasanii wote wa kambini tusijiunge na tukafanya kitu kikubwa kwa sababu tupeleke Kibembe mbali? Kwa upande wako hilo unalionaje?
Anasema nini? Wote wasanii wa kambini tuna lengo hilo la kupeleka muziki wetu mbali.
Ndio.
So wenyewe tu na tuna bidii, tunapambana, sema support ndo haipo. Ila tukipata support na tukikaa kwa umoja tutafika kweli. So ukienda kwa mfano hata Dogo Founder alipata support nzuri hata akafika kule. Unaona, hata na yeye akimshika vizuri hata Nyago atafika vizuri.
Atafika mbali.
Kila mtu na zamu yake ya kufika mbali.
Oh.
Yeah.
Haya, Huba na Zuu. Nani ambaye unaweza ukalala naye na usifanye chochote?
Yaani hata hapo sijakuelewa.
Huba na Zuu.
Yeah.
Yaani Huba mnapanga naye. Sawa? Mnapanga naye, so wewe yeye anakuchukulia kama kaka, lakini kwa upande wako wewe hatuwezi tukajua wewe unamchukulia kama nani. Maana wewe wa kiume, alafu ushatuambia kwamba wewe labda mweu, kwa sababu ile kauli yako ya labda mweu, washikaji zako wanakusikia. Sawa? Alafu hauna mke una wake. Sawa? Yeah. Na Zuu, nani ambaye unaweza ukalala naye, yani ukalala naye usiku mzima na usifanye naye chochote?
Yaani wote.
Wote.
Yeah.
Usifanye naye chochote.
Yani kabisa.
Unawachukulia kama
Anachukulia tu kama hivyo hivyo tu.
dada. Kwa hiyo unaweza unataka kutuambia kwamba uweze ukamtongoza Zuu au uweze ukamtongoza Huba.
Yaani hata namba za Zuu sinaga.
Kwa nini sasa?
Sinaga yani.
Na tunajua Bembe to the World ipo inafanya kazi kwa sababu kama una namba zake, kuna mnaweza mkatoa collab, stars, mkakutana mkatengeneza mazingira mengine, kunaweza kukatokea jamaa fulani anaenda Marekani. So kama zamani gisi mlikuwa mnapushiana nyote mnaingiza sauti sehemu. Sasa unakosaje namba za Zuu?
Mimi sinaga namba zake. Labda za Uber
Za Huba unazo?
na kazi mwanangu, kazi ya kazi mimi sibaguagi kazi.
Ndio.
Ukiona kuna idea natakiwa mwanamke aingize sauti, nitaangalia mwanamke ambaye yupo on trending, ambaye anaweza nikamchukua na akafanya vizuri ambaye anapenda mimi. Yeah.
Sasa hivi kwenye After Brand kuna wasanii wangapi?
Capital Brand kuna wasanii watatu.
Watatu.
Yeah.
Yeah. Wote wanaimba R&B au wote nini wanachana?
Randimi ndo rapa hapa.
Wewe ndio rapper na wewe ndio CEO.
Yeah.
Juma Mboto, na kauli moja mnasema mpaka nakufa. Mpaka nakufa ilikujaje mpaka mkaitawa mkafanya watu wanaisikia, wanaipenda kuiongea? Ilikujaje?
Anasema ilikujaga tu. Yeah, nikaona tu ndo imependwa na watu. Na tukaipeleka mjini nikapokelewa vizuri.
Na mpaka hivi ni mpaka nakufa.
Aratoni alisema kwamba mpaka nakufa yeye ndo mwanzilishi. Kwa upande wako unaweza kutuambiaje?
Ni vya kwake sasa.
Ni vya kwake.
Yeah.
Lakini watu wengi walisema Wizzy Genge ndo mwanzilishi mpaka nakufa.
Yeah. Nasema ndio hivyo. Yaani nikisema logo ni ya kwangu nitafikiri na jinadi sana. So logo tuliitoa mbali sana. Yaani kuna mpaka nakufa na Mungu kwanza. Tumeitoa mbali sana.
Mpaka nakufa Na Mungu kwanza.
na Mungu kwanza. Yeah.
Unyamwezi sana. Wizzy Genge.
Yeah.
Kwa upande wako wewe, unajua kama tayari ulisema nishawahi kuwa na pikipiki tatu, kwa hiyo mpaka inafika hiyo sasa hivi wenyewe ndio wanakuja kufunguka macho. Lakini mimi tayari vitu nisha vichezea kitambo sana. So inafika stage Nyagoman akakupatia aliko. Maana najua wewe na Nyagoman ni washikaji. So kwa sababu Junda alisema mimi napenda sana washikaji ambao wanatia bifu kwenye kamera na kwenye mziki, lakini wakifika chini wanatumia chakula fresh kama washikaji wengine. Sawa, unapewa kadi moja na Nyagoman, alafu kadi nyingine unapewa na Diki ya dina ya chakula cha jioni. Kwa upande wako unaweza ukaenda kwa nani ukamsikia nani?
Siwezi nikaenda kwa mtu yoyote.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu unajua wasanii wa hapa wana mdomo sana. Unajua unaweza kumtakia heri.
Aha.
Au na wewe Yeah, unamshubukia, so siwezi.
Unajishusha. Unamshobokia. Kauli moja kutoka kwa Fobi.
Sina muda naye.
Hauna muda naye. Vizuri sana. Leo tulikuwa tuko na Wizzy Genge, alafu maneno yake najua umeyasikia mwenyewe. Usisahau kusubscribe, like na comment, alafu mwenyewe ataenda kukuambia kama anakutakia nini kwa siku kama ya leo mshabiki wake.
Ya wasema bwana nawapenda sana, Mungu awazidi kuwabariki. So wazidi kutufuatilia JR TV. Wajue bwana bila wao bwana Bwana watusapoti.
Tutofika mbali. Leo naamini wakasahau Mungu ndo mpaji, atanipa naamini kabla hujavuka usitukane mamba.
Waende kugusa kilonyeke pale. Alama ya kengele pale, wazidi kupata vitu vyetu bwana. Tupo ila na kingine bwana wazidi kunipushi bwana.
Acheni visa tufanye mziki jama.
Yeah.
Wengi walifeli kisa mudomo, ndo maana wakafeli njia ya promo,
Nafanya mengi sana bwana. Jajaa nafurahisha sana, nawapenda.
Asante sana.
Yo.
wala sisi.
Ciao.